Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na mgomo wa walimu yamekera muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU. Muungano huo umemtaja Rais Kenyatta kama asiyedhamini madhila ya walimu, ikizingatiwa kuwa Ijumaa ndio mara ya kwanza rais kuzungumzia suala la mgomo wa walimu, ilhali ni wiki mbili tangu uanze.
So mimi maskini mjinga nilijua president akiingia, the first thing there will be a round table meeting. Aite TSC, aite Minister of Finance, aite sisi watu wa trade union. Nikamwambia Sossion, hata kama wewe uko na matanga usiende. I released him at 4 p.m. and before this strike I called my own minister. Nikamwambia, talk to the president, COTU is prepared to assist to avert this strike.
Kwa mujibu wa Atwoli, ni jukumu lao kuunga mkono vyama vya walimu, kwani wana haki kufanya hivyo.
Hata wale walimu walienda retire, it is our duty. Wale walifanya kazi wakawacha kuwatetea. It is na our constitution. Hata wale wa TUC wako chini ya COTU. Yes, na ni wetu. So an injury to them is an injury to us.
Kinachokera muungano huu ni kuwa chama cha waajiri FKE kilifika mahakamani kupinga hatua ya kujijumuisha na vyama vingine vya wafanyikazi katika mgomo kuanzia Jumatatu ijayo.
Employees would be engaging in a strike in support of a trade dispute which they are not a party to as outlined in the Labor Relations Act. So again, we need to ensure that whatever we are doing, and this is what the Federation of Kenya Employers is saying, what does the law say?
Jumanne COTU itafika mahakamani kupinga uamuzi huo ili kujiunga na walimu mgomoni. Hali kadhalika muungano huo unasononeshwa na matamshi ya serikali kuwa hakuna pesa, ilhali mamilioni ya pesa yanapotea serikalini kupitia ufisadi.
And somebody has no shame, anaenda kwa television anasema nilipoteza 800 million. In China ama nchi nyingine unatolewa kama wizara yako ilipoteza pesa ya aina hiyo. Huwezi onekana tena. That is why people are investing in Asia. Here you can steal and you are proud to announce it on television.
Kwa sasa wanafunzi zaidi ya 12,000 katika shule za umma nchini hawapati huduma za walimu kutokana na mgomo wanaoshiriki, ilhali mitihani ya kitaifa inatarajiwa kuanza baada ya muhula huu. Diana Rose, QTV.